Hello, habari. Kwa majina naitwa John Mwingira, ni mwajiriwa mtumishi wa serikali, nafanya kazi na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, ambapo nje ya ajira huwa nafanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo kufanya uhamasishaji kwa makundi mbalimbali katika kufanya uwekezaji wa kimkakati. Katika video ya leo nataka kukukaribisha kwenye program maalum ambayo nimeianzisha inaitwa Nguvu ya Buku Tano. Ni program mahususi kabisa kwa ajili ya watumishi kwa ajili ya waajiriwa ambao tunawaonyesha hatua za kufuata ili kuweza kufanya uwekezaji wa kimkakati kwenye mfuko wa Umoja wa UTT kama sehemu ya kujiandaa kustaafu kwa furaha. Katika programu hiyo tutakuonyesha hatua za kufuata ili uweze kufanya uwekezaji wa kimkakati kwa kutumia buku tano tu ambayo watu wengi wanadhania kama ni pesa ndogo. Kwenye hii program sisi tunasema kwamba usichukulie poa buku tano. Buku tano ni pesa ambayo ukiwa makini sana, ukawa una nidhamu nayo katika kufanya uwekezaji kwenye mfuko wa Umoja, ndani ya muda wa kama miaka 10 au 15 utakuja kushangaa ukwasi ambao utakuwa umekusanya. So usichukulie poa buku tano ndio jina la programu yetu, na programu hii inawalenga waajiriwa wote. Uwe umeajiriwa na serikali, uwe umeajiriwa na taasisi za zisizo za kiserikali kwa maana ya NGO au SGS, CSOs, au umeajiriwa na makampuni binafsi. As much as wewe ni umeajiriwa, unaishi kwa mshahara, hii program inakuhusu sana, kwa sababu ni program ambayo itakuonyesha namna nzuri ya kufanya uwekezaji wa kimkakati kutoka kuweka malengo mpaka jinsi ya kuanza kufanya uwekezaji, kujifanyia tathmini na kuona jinsi ambavyo uwekezaji wako unakwenda. So ni program ambayo usijaribu kuikosa ukiwa kama mwajiriwa. Katika programu hii tutakupa nyenzo mbalimbali za kukusaidia kufanya hayo ninayosema, kwa maana kusaidia kuweka malengo ya kiuwekezaji, kupanga mikakati ya kutekeleza malengo uliyojiwekea, jinsi ya kufanya utekelezaji wa hayo malengo, kujenga nidhamu ya kufanya utekelezaji wa hayo malengo uliyojiwekea, na jinsi ya kujifanyia ufuatiliaji na kujitathmini katika kipindi cha muda fulani na fulani ili uweze kuona mwelekeo wako wa kiuwekezaji. So usijaribu kukosa hii program. Jinsi ya kujiunga na programu hii ni rahisi sana, na ni programu ambayo unajiunga tu, tutaitoa kwa njia ya mtandao. So huhitaji kuwa kila wakati live unafuatilia hii program yetu wakati tunaitoa. No, utakuwa unaifuatilia wewe kwa wakati wako, utakuwa unaingia darasani, unasoma, unafanya zile assignment nyepesi nyepesi tu, ni assignment za kuwezesha wewe kuchukua hatua nyepesi nyepesi kwa muda wako unazifanya, ambazo utakuwa unazifanya, na sisi tutakuwa tunakupa guidance pale ambapo unahitaji, tutakuwa tunauliza maswali, tutakuwa tutaka huo utaratibu ambao uko very free. Kwa hiyo haikuhitaji uingilie ratiba yako ili uweze kusoma hii program, wala haikuhitaji uwe una taaluma kubwa sana eti ya uwekezaji kwenye mifuko. Hapana. Unachohitaji tu ni kutenga muda wako mdogo tena unaotaka wewe ili uweze kuingia kwenye darasa hilo. Kitu kingine ni kwamba programu yetu tumefanya bei rahisi sana, very cheap, na discount kubwa sana, karibia asilimia 85, ambapo lengo ni kukuwezesha uweze kushiriki. Kwa kawaida course kama hii huwaga tunaitoa kwa shilingi 200,000, lakini sasa hivi tumeipa discount ya asilimia 85 ili uweze kushiriki kwenye hii course. So usisite kushiriki kwenye hii course, na kushauri uchukue hatua sasa hivi kwa kubofya kwenye linki ambayo itakuwezesha tukusajili kwenye hii course. So please hakikisha una join kwenye hii course, kwa sababu kupitia hii course I'm sure utakubaliana na mimi baada ya kusoma hii course utaona jinsi ambavyo umebadilisha kabisa mwelekeo wako kuhusiana na uwekezaji, kwa sababu natambua kwamba sasa hivi watumishi wengi tunafanya uwekezaji, lakini issue ni kwamba is it true kwamba kweli tunafanya uwekezaji ambao tunadhani utatulipa? Uzoefu nilioupata ni kwamba nimefanya interview na wale walio wastaafu waliopita, wanaona kama maeneo ambao wamekuwa wakiwekeza in fact hayana return on investment kama vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Mwisho wa siku wamekuja kuona kama ni mzigo, vitu ambavyo haviwasaidii, unabaki tu na mimali inaonekana, lakini in fact haina return on investment ya kutosha. So kwa sisi ambao tumepata fursa sasa hivi ya kuwa na hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ni fursa muhimu sana kwa watumishi Waajiriwa kuweza kuwekeza kimkakati, uwekezaji ambao kwanza haukuhitaji muda wako mwingi, lakini pili unakuwa una return on investment ambayo inakulipa. Kwa mfano, ukichukua mtu ambaye amejenga nyumba labda ya milioni 100, anaweza tu akaipangisha hiyo nyumba, lakini kupangisha, uwezekano wa kumpata mtu anayemlipa milioni 500,000, zaidi ya 500,000 kwa mwezi ni very difficult, ni ngumu sana. Ila kupitia uwekezaji huu unaweza kuonyesha jinsi ambavyo hiyo hiyo milioni 100 unaweza ukajikuta unapata zaidi ya milioni angalau moja kila mwezi kwa uhakika, na mtaji wako uko pale pale na unaendelea kukua. So ni investment ambayo kwa kweli kwa watumishi usijaribu kuikosa. Usikose pia kujoin kwenye hii program, kama nilivyosema, program ya Usichukulie Poa Buku Tano, program ambayo itakuonyesha namna ambavyo buku tano inaweza ikaleta maajabu makubwa katika safari yako ya kustaafu. So hope utajoin na mimi kwenye hii course. Bofya link hiyo sasa hivi hapa ili niweze kukutumia taratibu za kujisajili na hii.